Pamoja na wenzetu wengine wote walio online. Nafikiri umeona kwenye mtandao watu wanapitisha karatasi kwamba kanisa la Ufufuo na Uzima limefungwa. Hakuna wa kufunga kanisa la Mungu duniani. Si kweli, ni uongo, ni wahuni. Hawa wahuni, kale ka kikundi kanakoteka watu. Barua hiyo sio ya serikali. Serikali haiwezi kufanya hivyo. Serikali yetu ni nzuri, haifanyagi mambo kama hayo. Ni vile vikundi vya wale wahuni, vile vikundi vile vinavyoteka watu ndivyo vinasambaza mambo ya namna hiyo. Lakini sisi tutaliita jina la Bwana. Kwa hiyo tunaendelea na makanisa yetu yote zaidi ya 2000 yako online leo, na tunaendelea na maombi kesho, kesho kutwa mpaka siku 7. Tunafunga mchana tu, tunakunywa maji na tunamlilia Mungu kwamba jua la haki lizuke. Sawa sawa, eh? Amani tawale Tanzania, ushindi utawale Tanzania. Tunaombea watu wote. Tutamwombea mwenyekiti wa chama cha Chadema ambaye anaitwa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye anakabiliwa na kesi ya uhaini. Tutamwombea. Tutaomba nini? Jua la haki lizuke. Hivyo hivyo tu, jua la haki lifanye nini? Lizuke. Lakini pia tutaombea Tanzania. Tutaombea Tanzania. Tutamwombea pia Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaomba nini? Jua la haki lizuke. Lakini pia tutaombea vyama vyote vya Tanzania yetu. Tutaombea CUF kwa Ibrahim Lipumba, nini? Jua la haki lizuke. Tutaomba NCCR, jua la haki lizuke. CCM, jua la haki lizuke. Tanzania, jua la haki lizuke. Haki iwepo katika nchi. Biblia inasema mwenye haki akitawala nchi hufurahi, bali waovu wakitawala watu huugua. Tutakwenda kumwomba Mungu na tutaomba kweli kweli. Tutaombea faraja kule Zanzibar. Kuna yule shehe ambaye aliuawa juzi, mke wake wawe na faraja na familia zao, na tutaombea watu wote ambao wametekwa au hawajulikani waliko, Mungu awarudishe. Tutaomba kwa bidii sana. Tutamwombea Soka, tutamwombea Mdude, tutamwombea wote wale, tutaombea hata wale ambao huwajui, tutaomba kwa ajili yao ili kwamba kule waliko Mungu awahurumie. Neno la Mungu limetufundisha kwenda kuwaona watu walio kwenye dhiki. Kuna mahala Yesu ana